Lakini sisi tulichoenda ni ile procedure, yani ile kanuni ya jinsi gani unaweza kutengeneza kinywaji kutokana na mabibo. Unajua mwanzoni tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunatengeneza fresh yale matunda ambayo bado ni mabichi. Tunatoa tengeneza yale, tunatengeneza kwanza juice, alafu juice tunaitoa kuipeleka kwenye mvinyo. Lakini bado tulikuwa kama changamoto iliyoko kutengeneza, kutunza ile mabibo ambayo ni fresh ni gharama na huwa inaharibika pesa sana. Kwa hiyo tukafanya utafiti mwingine kuangalia sasa namna gani unaweza kutengeneza mvinyo kwa kutumia mabibo makavu. Ina maana sasa unaweza ukatunza ile matunda hata mwaka mzima ikiwa ghalani, bado unatengeneza kinywaji. Ndio maana nasema kwamba kwa kufanya kwa hii hatua tuliyofikia, mkulima ataweza kuwa na mauzo mara mbili katika msimu mmoja, mauzo ya mavuno kwenye korosho mara mbili kwa wakati mmoja.
Hii wine Maputo haitafika tu hapa balozini, lakini itaenda Maputo. Tuangalie nini wenzetu wanajua kufanya na tuje na sisi huku tujifunze kutengeneza wine, maziwa. Ningependa kuchukua kidogo ya maziwa kupeleka Msumbiji, lakini sijui kama itawezekana. Kama haiwezekani, naona kama watakuja watu kujifunza kutengeneza maziwa pia. Asante sana.
Korosho kwa wale wasiofahamu ni kwamba ikikomaa, ikiiva vizuri, inadondoka ikiwa na tunda lake. Mkulima anachofanya ni kutenganisha korosho ghafi, ile korosho na lile tunda ambalo tunaita bibo. Sasa kwa hali ya kawaida watu kwa sababu kutoka kufahamu, ile mabibo wanatupa, ambayo kama ungesema upime kwa uzito, yale inakuwa ni asilimia 90 ya kile ulichookota. Asilimia 10 ndio zile korosho ghafi. Sasa kwa hiyo teknolojia ya kutengeneza vinywaji kama tuseme kama wine, ina maana kwamba mkulima huyu atakuwa na fursa ya kuuza ile asilimia 10 ya uzito aliyookota, yani kwa maana kuuza kama ghafi, lakini pia atakuwa na nafasi kuuza ile asilimia 90 ya uzito aliyookota wakati anavuna, ambayo iko kwenye mfumo wa matunda, na sasa atauza kwa maana ya kuuza ili auzie wasindikaji wa mabibo kupata wine. Lakini kama mwenyewe anaweza kutengeneza wine, bado pia itakuwa ni.
Lakini product ile ile kwa maana ya mabibo yale yale Naliendele anatumia kutengeneza waini na anatumia kutengeneza juisi. Huyu mwananchi wa kawaida ameweza kuyatumia kutengeneza gongo, tunamzuia. Sasa mimi nimeona ni kufifisha kukua kwa viwanda, lakini ni kuzuia kukua kwa ubunifu. Kama mkuu wa mkoa ninataka kuwafikia au wanaotengeneza kochoko, tuwaone hizo kochoko wanazitengeneza kutumia process gani, lakini ile end product yao nayo tuipeleke kama ambavyo Naliendele anapeleka TBS kupima, na sisi tuipeleke tukapime. Mwisho wa siku tumwambie hicho kinywaji chako ni halali, na aweze kukifikisha kwenye ile soko, awe mlipaji kodi wa serikali, aweze kuajiri vijana wengi na tukitambue kama kiwanda. Swala la kuweza kuwapata ni changamoto kwa sababu wamekuwa wamezoea kufukuzwa fukuzwa, kamatwa kamatwa, lakini penye nia pana njia. Ninazo mbinu nyingi, wengine ni kutumia waandishi wa habari ambao mko willing kwenda kukutana nao, mkawaandaa kisaikolojia, alafu mimi nikaweza kukutana nao. Tukishampata mmoja wawili wakakubali na wananchi wengine wakaona kwamba hakuna hatua zilizochukuliwa, naamini watajitokeza wengi zaidi.